Nakuambia, na ni mimi Rachel na kuongelesha kwa niaba ya wamama na siogopi. Nakuambia leo hii kama team Omwembe na tuogopi. ODM tawe, ODM tawe, na ODM tawe, na tunaenda na si tafadhali, wacha tuwawachie hao watapeli wenyu, hao wakora wenyu, Miruka, Abiola, hiyo list ya Homa Bay. Tumechoka, tumechoka, tumechoka na mbarikiwe.
Sisi tumesema ya kwamba Miruka, Miruka,
Wakenya hao ni watu wa Nakuru wamesema ODM tawe. Sasa sijui wataingia kwa chama gani. Wacha tuwasikize wanatakaje hawa.
Abiola, Okiki, Atinga, Oduor Ong'wen, Belinda, Tony. Na sisi tunatoa hizi kofia zote kusema kwamba tumetoka katika chama cha ODM. Tony. Na sisi tunatoa hizi kofia zote kusema kwamba tumetoka katika toa hizi kofia zote kusema kwamba tumetoka katika chama cha ODM.
Wakenya mmeona vile wamerusha kofia chini, wamesema wametoka kwa chama cha ODM. Sasa hatujui watu wa Nakuru wanatakaje Wakenya. Hatujui watu wa Nakuru wanatakaje, wamesema wametoka kwa chama cha ODM. Umeona hizo makofia zimerushwa. Zimerushwa hapo chini, wametaja watu wengi wale ambao viongozi wa ODM pale ofisini Chungwa House. Wacha tuwaone wanaendeleaje tena.
Duoro Ong'wen na kuambia.
Wakenya hao ni wakaaji wa Nakuru. Umeona vile wamedump ODM. Wametoka wenyewe kwa ODM. Wanasema hiyo chama haina huruma. Wametoa kofia wakatupa chini. Wakaambia watu wa ODM waende wachukue chama yao. Umeona vile wamekasirika. Wanatajataja wale ambao wale viongozi wao wako pale Nakuru. Viongozi wa ODM wale wako pale Nakuru. Lakini wakatajataja wengine pia, Oduor Ong'wen. Oduor Ong'wen ni kiongozi wa ODM anakaa pale Chungwa House, lakini sijajua nafasi yake vizuri kwa ODM. Wakenya mmeona nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Watu wameanza kutoka kwa ODM sana sana, kabila wengine Wakisii walishatoka, Waluhya pia wanatoka polepole. Sasa wacha tuone matokeo ikifika 2026, tuone matokeo iko aje. Bado ODM itakuwa inavuma humu nchini ama kuna vyama vipya vitaingizwa, vitaanzwa na wale wanapinga ODM. Sasa Wakenya, wacha tukae tuone nini itaendelea. Sana sana hii mambo ya kuvua kofia kutupa chini ya ODM, wakaambia watu wa ODM waende wachukue makofia zao pale chini. Wacha tutaona matokeo ni nini, kwa sababu wakaaji wa Nakuru wamechoka na ODM. Wanasema wale ambao wamechaguliwa wakuwe viongozi wa ODM pale Nakuru ni wale wanatoka Homa Bay wote. Sasa wanashangaa ODM ya Wajaluo ama ODM ya kabila yote. Sasa unaona hao walikuwa wanaongea, ukiwasikiza vizuri ile lugha yao, Kiswahili yao ilikuwa ya Waluhya. Hiyo Kiswahili ni ya Kiluhya.
Sasa watu wamechoka wa Kenya. Haina noma, wacha tuone ODM itakuwaje 2027. Lakini walisema watakuwa kwa debe. Sasa hatujui ni debe gani, ile ya unga ama debe gani. Ndio tutaona 2027. Walisema watakuwa na presidential candidate. Sasa wacha tutaona huyo presidential candidate wao, kwa sababu kila uchaguzi wanakuanga na presidential candidate na hawajawahi shinda. Sasa raundi ndio watashinda wa Kenya 2027 general election. Wacha tuone kama raundi ndio watashinda. Asanteni sana wa Kenya, kama mara yako ya kwanza kuangalia hii channel yangu, kuwatch hii channel yangu, kutazama hii channel yangu, nenda pale bonyeza hiyo kengele, hiyo ni kusubscribe. Alafu nenda pale kwa comment section, toa maoni yako vile kuhusu vile nimeongea. Alafu nenda pale like, alafu kutoka hapo sambaza, yani share. Asanteni sana wa Kenya.